Haya basi, karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Warning of the Last Days. Ni wakati mwingine tena ambapo nawakaribisha tuendelee na part 1B kuhusiana na Houteff Tesla. Tunaendelea kuangalia kama ni nabii wa Mungu, na tunaomba tuwe na ushahidi kutoka kwa ndugu yetu ambaye anaitwa Donald Member, the member of Davidian. Tuko na yeye hapa, kwa hivyo tunakukaribisha ili tuendelee pamoja kwa ajili ya kuweza kuangalia kweli za maandiko zinasemaje. Ndugu Donald Member amefika na ningependa kuwapa nafasi aweze kuwasalimu pamoja na watumishi ambao tuko nao katika nyumba hii ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Karibu sana ndugu, umelalaje?
Nimeamka vizuri, Mungu ni mwema. Kulikuwa na changamoto kidogo, lakini naamini Mungu yuko, ataweza kuidhibiti kwa sababu amenifikisha hapa vizuri kwa usafiri na kwa afya na amani. Nashukuru. Pia nashukuru kwa sababu Mungu ndiye amewalinda wandugu, tumeweza kukutana mahali hapa tena siku ya leo ili kuweza kuendelea na mjadala tuliokuwa nao katika mkutano uliopita. Asante.
Asante. Mungu amekuamsha vyema, tunashukuru. Ndugu Peter, karibu uweze kusalimia watu.
Asante pia nashukuru Mungu maana ameweza kutuamsha, tuko hai, tuko wazima, kwa hivyo tumshukuru Mungu sana. Kwa hivyo karibu tuendelee kujifundisha na ndugu yetu ili kwamba tuweze kupata kweli kulingana na jambo ambalo tunalizungumzia. Barikiweni nyote ambao mnatusikiza na Mungu aendelee kuwatia na kuwajalia katika safari hii.
Asante. Vile vile tuko na ndugu mmoja ambaye ako nyuma ya kamera. Ningependa naye aweze kukaribia, aweze kuwasalimu watazamaji. Karibu sana ndugu Caleb, uweze kusalimia. Utakuja tu keti hapo salimu, alafu utarudi tu nyuma ya kamera.
Haya, nashukuru pia kwa nafasi ya kuwasalimu, nami niko mzima. Nawatakia nyie wasikilizaji usikivu mwema, na namkaribisha ndugu yetu hapa hivi ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Asanteni sana.
Barikiwa, barikiwa. Nafikiri ya kwamba baada ya kujitambulisha katika sehemu ya part 1A tuliweza kuacha kiporo na tuliacha vipengele karibu vinne na tutaweza kuvizungumzia kwa sasa. Bila kupoteza muda, nikukaribishe wewe unayenifuatilia pamoja na sote tulioko hapa tuweze kuweka mawazo kwa vile vipengele. Lakini kabla tujaweka mawazo kwa hizo vipengele, ningependa kuuliza swali ndugu yetu kwanza. Davidian inamaanisha nini?
Asante, swali ni zuri na linahitaji jibu na nitapeana jibu kwa ufupi. Davidian Movement ama Davidian Association ni kikundi ambacho kinakubaliana na ufalme wa Yesu ambao mwanzo wake ulianza na the Kingdom of David. Na unaposoma katika kitabu cha Isaia, Mungu amezungumzia ufalme wa Daudi na anasema ya kwamba mwana wa Daudi atakaa katika kiti chake siku ya mwisho wakati ufalme ule utakaporejeshwa tena. Sasa Davidian Movement ni wandugu ambao tayari wamekubaliana na uanzishi ama uhasishi wa ufalme wa Daudi ambao ni ufalme Mungu mwenyewe ameahidi kwamba utasimama duniani kabla ya marejeo ya mwana wa Daudi ambaye ni Yesu kuchukua na Keti katika kile kiti kikuu cha enzi. Nikiwarudisha nyuma ili uweze kunielewa vizuri. Yesu alipokuja mara ya kwanza, kumbuka ile siku ya mwisho kabla hajaenda kule Yerusalemu, aliwaambia wanafunzi wake na halaiki ya kwamba tazama, saa imefika ili mwana wa Adamu aweze kuingia Yerusalemu na apate kuteswa na yote apate kutimia yaliyoandikwa na manabii. Sasa wale wanafunzi wake wakaelewa, kwa sababu wao walikuwa karibu na Yesu, wakajua ya kwamba Yesu amekuja ili aanzishe ule ufalme. Tulikuwa tumekaliwa sana na Warumi. Sasa imewadia wakati ambapo ufalme wa Mungu utasimama na Yesu ndiye mfalme mkuu. Katika kitabu cha Isaya 7 tunaambiwa ataitwa mfalme mkuu na ataongoza kwa fimbo ya chuma. Sasa wanafunzi wakaelewa vile, na alipokuwa amepanda mwana punda akielekea Yerusalemu, matawi yakaangushwa chini ili punda atembee, yani kama carpet ya leo ile president anatembelea. So wakatandika nguo, mavazi yao mazuri, wakatandika matawi ya mitende, mwanapunda akatembea juu yake akimbeba mfalme wa Wayahudi. Sasa alipofika kule Yerusalemu, wanafunzi wakapigwa na putua kwa kile ambacho walikiona baadaye, wakashangaa Yesu amepitishwa katika mateso, amekufa msalabani. Basi wakakufa moyo kwa sababu Mwokozi aliyekuja kuchukua kukalia kiti cha Daudi baba yake amekufa, basi hatuna matumaini tena. Lakini Roho wa Mungu alikuja akawafunulia baadaye. Asante, nashukuru.
Sasa ningependa kuuliza swali hapo tu. Kwa hivyo mnaitwa Davidian. Kwa hivyo inamaanisha mnaitanishwa na jina la Daudi ambaye ndio mfalme kwa vile ambavyo menukuu hayo maandiko.
Naam, alikuwa mfalme wa Israeli. Naam,
Kwa hivyo nyinyi ni wa Daudi,
sisi ni wana Daudi, si wa Daudi.
wana Daudi.
Davidians kwa Kiingereza ukisikia Davidians, they are not sons of David, they are called after the kingdom of David.
Kwa hivyo nyinyi ni wana wa Daudi, wana Daudi,
Wana Daudi, naam, sahihi.
wana Daudi.
Naam.
Mbona mkui wana wa Yesu?
Sasa kwa sababu umeniuliza swali kuhusiana na Daudi, wacha tushikilie hapo. Wakati wa mawasilisho yatakayofuata utakuja kuelewa wana Daudi ni wafuasi wa Yesu.
Maana tunaposoma kitabu cha Yohana Injili 1:12 tunaambiwa wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Asante.
Kwa hivyo tunavutwa na Kristo na Kristo anakuwa kama kaka yetu mkubwa.
Naam.
Kwa hivyo tunakuwa wana wa Mungu. Hamuoni mnapoitwa wana Daudi mnashusha hichi cheo cha kuitwa wana wa Mungu?
Utapata jibu tunapoendelea.
Kwa hivyo tuiwache kwanza.
Asante.
Haya, asante. Haya, na tutaendelea kujifundisha mengi ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Kuna maswali mengi ambayo tuko nayo na tutaweza kuwa na vipindi mbalimbali kuhusiana na hii movement ya Davidian, na tuko na ndugu yetu yaani ataweza kuwakilisha hoja ambazo tutakuwa tunauliza na maswali ambayo tutakuwa tunayauliza. Tuliacha vipengele vitatu na nafikiri kipengele cha kwanza nitampa ndugu yangu Peter aweze kumkumbusha, alafu aweze kutupeleka kwenye kipengele cha kwanza, alafu vile vile twende kwa kipengele cha pili vile ambavyo tuliweza kuvibakisha. Naamini ya kwamba umejipanga ndugu yangu kwa vile vipengele ambavyo uliahidi ukasema ya kwamba unakuja na majibu.
Nashukuru Mungu atanipatia neema, nitaweza kujibu. Na kama vile tulizungumza nyuma ya kamera ni kwamba majibu yapo, lakini Mungu ana majibu yote. Mwanadamu anaweza jaribu kuwa na majibu ama jaribu kujibu, lakini hawezi kujibu maswali yote. Lakini maswali ambayo Mungu atanipa neema kuyajibu nitayajibu, na maswali ambayo sitaweza nitayarifaa bado. Muda tunao, wakati wa Mungu ndio mwafaka. Kwa hivyo sina mpango wowote wa kuhepa maswali, niko radhi kujibu maswali kadiri ninavyopewa uwezo.
Haya, asante.
Asante.
Karibu Peter, utukumbushe kipengele cha kwanza.
Asante, asante, nashukuru sana. Nafikiri jana tuliweza kuzungumzia kuhusu vipengele tofauti tofauti na ningependa ni tuweze kukumbushana kwamba jana tulianza kwa kuzungumzia haswa kuhusiana na nabii. Ndugu yetu akaanza kwa kuongelea sifa za manabii ama nini ambacho kinasababisha ama ni wapi ambao wanawekwa kwenye orodha ya manabii. Basi tukakuwa na swali, maana alianza kwa kusema kwamba Adamu alikuwa nabii. Tukakuwa na swali hapo, akasema leo tutaweza kuzilizungumzia. Kisha baadaye akaja kwenye kitabu ni cha Malaki 3 mstari wake ni wa kwanza, alafu vile vile na Malaki 4:5 akasema kwamba Malaki 3:1 ilikuwa inataja nabii ambaye anafaa kuje, alafu katika Malaki 4:5 huyo nabii ni inataja kwamba ni Elia. Kwa hivyo tukauliza akuje na usahihi unaosahihisha kwamba Malaki 3:1 na 4:5 anayezungumzia hapo ni mtu mmoja, na Malaki 3:1, je, huyu ambaye anazungumziwa kwamba atatumwa kabla Yesu alijie hekalu lake ghafla ni huyo huyo ambaye ndiye Elia huyu wa 4:5? Kwa hivyo tukakuwa na swali hapo, akasema leo tutaweza kuzungumzia. Na vile vile katika nafikiri ni TM Testimonies to Ministers 575
475.
475.1 kuna lugha ambayo ilitumika pale ya third party ambayo Dada White alikuwa anaongelea Elia atakayekuja, yaani mtu ambaye atakuja akiwa na spirit ya Elia, alafu baadaye chini yake akaweza kusema kwamba ni yeye. Kwa hivyo tukaweza kuachia kipengele hicho hapo, akasema leo atakuja tuweze kuzungumzia. Kwa hivyo nafikiri hayo ndiyo tulifaa tuzungumzie kwa upana leo. Labda kama nimesahau naweza pia ukanikumbusha mtumishi.
Nafikiri ya kwamba ni hayo. Hoja ya kwanza ni hiyo ya Adamu kuwa nabii. Sijui kama umekuja na ushahidi mwingine, maana tulikuwa tunataka tujue kwa upana. Kwa hivyo nitachukua dakika 5 tuelezee Adamu anakuwaje nabii. Anakuwaje nabii? Karibu sana.
Kuna sehemu ya Biblia, mtazamaji na msikilizaji na wapendwa ambao tuko pamoja hapa, katika kitabu cha Ezekieli 3, naomba tuweze kuangalia pale kidogo, alafu ndio tusonge mbele. Nitachukua dakika 10 ndugu yangu, saa 5 hazitanitosha.
Ezekieli 3.
Ezekieli 3:10.
Ezekieli 3:10, maandiko matakatifu yanasema, tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako.
Endelea, endelea.
Naendelea kusema haya, enenda uwafikirie watu hao waliohamishwa kwa wana wa watu wako, ukaseme nao na kuwaambia, Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia.
Asante, sio hapo. Sasa hapa nataka kuzungumzia nabii. Mungu amezungumza na Ezekieli katika Ezekieli 3, anamwambia maneno nitakayokuambia masikioni mwako uyasikie wewe. Kwa hivyo kabla nabii hajaenda kuwasilisha ujumbe ambao Mungu amemtuma kwa watu, yeye ni mtu. Kwa hivyo hawezi kuwa amekaidi ujumbe ama habari ambazo ama amri ambayo Mungu ametoa alafu aipeleke kwa watu. Kwa hivyo nabii kwa jambo la kwanza kama nabii lazima awe wa kutii yale maagizo ama amri yenye Mungu anapea watu wake kupitia kwake. Kwa hivyo ndugu Peter jana ama katika kikao kilichopita alijaribu kueleza ya kwamba nabii ni wa kuwasilisha ujumbe kutoka kwa Mungu kwenda kwa watu na anapewa kwa njozi. Sasa hapa tumeona mmoja wa hao manabii Ezekieli anaambiwa ujumbe huu utausikia wewe kwanza, alafu utaupeleka kwa watu. Ezekieli 3:16-17.
Katika Ezekieli 3:16 inasema, hata ikawa mwisho wa siku 7 neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Asante. Akiwa nabii ni mlinzi tena, watchman. Kazi ya watchman wa dunia ama wa nyumba zetu na biashara zetu tunajua kazi yake. Akiwa pale anahakikisha wizi hautekelezwi, bidhaa haziharibiki. Watchman. Ukituma watchman kwa shamba atachunga ndege wasikule mtama, wasikule mawele na vitu vingine. Kwa hivyo watchman wa nyumba ya Mungu ni wa kuchunga adui, anachungana na adui asije akaingilia kazi ya Mungu. Tukisoma katika kitabu ambacho ndugu Peter ama ndugu Ndema alikitoa jana ama katika kikao kilichopita, 1 Samuel chapter 9 verse 9.
Inasema hivi, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji.
Asante. Ni kweli aliyekuwa akiitwa nabii zamani aliitwa muonaji, lakini sijapata mahali ambapo Musa ameitwa muonaji. Sijapata mahali ambapo Elia ameitwa muonaji. Lakini kama iko hivyo sipingi, ni muonaji kwa sababu anaona maono. Danieli aliona maono, Ezekieli aliona maono, Habakuki aliona maono, Amosi aliona maono. Kwa hivyo muonaji huonyeshwa njozi, huonyeshwa ila katika ndoto ama akiwa amefungua macho tu hivi hajalala, Mungu anamuletea mambo fulani anayaona. Hata Peter akiwa katika nyumba ya juu wakati wa mitume aliletewa njozi, kwa hivyo akaonyeshwa maono. Sasa ningependa kumalizia sehemu hii kwa statement inayofuata ya kwamba tunao manabii wengi katika Biblia. Sikuwa na wakati wa kutosha kuandika orodha ya manabii wa Biblia ili tuanze kuchunguza kila mmoja alizungumzaje na Mungu, ni kupitia kwa njozi, ni kupitia kwa maono, ni kupitia kwa ndoto, ama walikutana ana kwa ana. Ukiangalia nabii ambaye anaitwa Adamu, Mungu alitembea naye, alikuja akakutana na yeye. Tunaambiwa sauti ya Mungu iliposikika akitembea bustanini, kwa sababu Adamu alikuwa amefanya dhambi, akaanza kujificha, akasema sitaki kukutana naye leo. Ndugu Dema akathibitisha kwamba kweli Mungu alikuwa anatembelea Adamu kila wakati. Mungu akitembea, ukisoma katika kitabu cha Isaia 55 kama sijakosea fungu la 15, neno la Mungu likitoka juu mbinguni likishuka aliwezi kumrudia kama alijatenda kazi ambayo Mungu amelituma kutenda. So Mungu akitembea bustanini hawezi tembea bure, lazima afanye kazi ambayo amekusudia kuifanya. Lazima atimize neno ambalo yeye mwenyewe amelileta. So Adamu na Mungu walikuwa in constant communication personally hadi wakati ambapo dhambi ilikuja kuwatenganisha Adamu na Mungu. Sasa Adamu akafukuzwa katika shamba la Edeni, hakuendelea kuzungumza na Mungu tena. Sasa ndugu Dema akaniomba nilete ushahidi kuthibitisha kwamba Adamu alikuwa ni nabii wa Mungu. Ukienda katika kitabu cha Genesis chapter 12 verse 1 utasoma ya kwamba Mungu alizungumza na Abrahamu akamwambia, ondoka katika nchi yako, nchi ya baba yako, uenende katika nchi nitakayokuonyesha. Hapa Mungu anafanya nini kwa Abrahamu nabii? Anazungumza na yeye. Sasa Mungu anazungumza na mwanadamu akimpatia ujumbe, akimpa kazi, akampatia assignment. Kwa hivyo zaidi ya hapo nimesema ya kwamba tukianza kuchunguza kila nabii tutaona hawakufanana. Walikuwa wajumbe wa Mungu, lakini jinsi ambavyo Mungu aliwatumia ni njia tofauti tofauti, lakini akiwa makusudi ya Mungu ni kumuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi.
Nashukuru.
Sasa ndugu yangu, nafikiri umerudi tu mahali pale pale pa jana, pale kwenye kitabu cha Genesis.
Naam.
Na kwenye kitabu cha Genesis nilikuuliza swali kama Mungu anamfanya Adamu kuwa nabii kwenye hicho kipengele Genesis 3.
Naam.
Na tulikuwa tunataka ushahidi aidha kwa roho nabii ama kwa Biblia ambaye itasema kweli Adamu alikuwa nabii. Maana kwenye hicho kipengele tuliona ilikuwa ni tabia ya Mungu kukuja kuwatembelea kila siku. Na tukaona sifa za nabii lazima apokee kwa njia ya maono na pia lazima anene na Mungu. Sasa swali langu bado sijaridhika, na ningependa tu hata andiko tu kama moja hata kwenye roho nabii ambaye inaweza kubaliana ya kwamba kweli Adamu alikuwa nabii. Na kama anakuwa nabii, anakuwa nabii kwa kizazi kipi? Nafikiri Biblia haijajificha pamoja na roho nabii. Asante, karibu.
Okay, ningependa kuongezea kabla ujibu. Kwanza niweze kusema kwamba sijaona mahali kwa Biblia ambapo inasema kwamba Mungu anapozungumza na mtu tayari ameshamfanya kuwa nabii. Mtu wa kwanza ambaye anaonekana na Mungu kuwa nabii na anaekwa kuwa nabii katika Mwanzo 20 mstari wake ni wa 7, tunaona Abrahamu ndiye kama baba wa manabii. Sasa katika ile andiko ambalo ulisoma la Ezekieli, ningependa kukuulizia swali hapo kwa Ezekieli 3:11. Kwanza 3:10, Ezekieli akiwa kama nabii. Sasa sikiliza sifa za nabii. Hizi sifa ndizo tunataka utupe. Inasema tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Kwa hivyo tunaona hapa Mungu anaongea na Ezekieli, kweli?
Naam.
Sasa kitu ambacho tunatafuta sasa ya unabii ndio hii hapa ambayo iko katika 11. Hii sasa ndio inahakikisha kwamba enyewe huyu ni nabii. 11 inasema, haya, nenda uwafikirie watu hao waliohamishwa kwa wana wa watu wako, ukaseme nao na kuambia, Bwana Mungu asema hivi. Nabii kama Mungu amezungumza naye, anamtuma kwa kikundi fulani ama kwa kizazi fulani ama in a generation. Kwa hivyo baada ya kuzungumza, Mungu anamtuma mahali fulani kwa kundi fulani, jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi. Tukiangalia katika 20:7 akizungumza na Abrahamu kuhusiana na vile ambavyo alikuwa wakati ambapo Abrahamu alisema kwamba Sara ni nduguye ama dada yake. Kwa hivyo hapo ndio tunaanza kuona Abrahamu, Mungu anazungumza naye kisha anamtuma, anamwambia utakuwa na katika ndoto. Sasa kwa Adam ni wapi ambapo Mungu alijifunua kwake kwa ndoto, ama Adam akatabiri, ama Adam akatumwa kwa kikundi fulani? Hizo ndizo sababu tunatafuta, si kuongea tuna.
Asante, asante ndugu. Nikuulize, mtanivumilia ndugu zangu, labda hamjazoea mambo haya. Yesu alipokuwa katika ministry, watu walikuwa wanamuuliza maswali mengi, lakini katika kujibu maswali yao anawaambia, hebu kabla sijawajibu niwaulize swali, mkinijibu nami nitawajibu. Nafikiri mnajua hiyo experience. So mtanivumilia, unaponiuliza swali nikitafuta jibu lako nitalipata kwako mwenyewe. Ndugu Peter, naomba nikuulize swali. Kabla ya Abrahamu kulikuwa na kisasi?
Kabla ya Abraham ndio.
Kisasi cha nani?
Kwanza tunajua kwamba tukianza tu na uumbaji kulikuwa na Adam, alafu baadaye kukakuja mpaka kukatokea Abraham.
Kwa hivyo nabii akitumwa kwa kisasi, kama vile ulitangulia kusema, nabii hutumwa kwa kisasi. Hiki kisasi cha Adam kilihitaji nabii ama hakikuhitaji?
Sisi kwanza niseme hivi, Nikijibu swali lako ni kwamba Biblia iko wazi kuhusiana na nabii na jinsi ambavyo nabii anatumika na Mungu na jinsi ambavyo anafanya. Na katika vitabu hizo zote ambazo tumesoma kuhusiana na manabii katika Kumbukumbu la Torati 18:22, Samueli wa kwanza 9:9, Hesabu 12:6, hizo vifungu zote tukiangalia hao manabii wote wanaingia katika sifa ambazo zimepeanwa. Lakini wewe ukasema Adam ni nabii. Sasa mimi nikakuuliza katika Adam, yani Adam ametumwa kwa kundi lipi? Maana Adam sisi Biblia inavyozungumzia Adam ni kwamba ndiye mwanadamu wa kwanza kuumbwa, yani yeye ndiye baba yetu wa kwanza. Kwa hivyo yeye alikuwa tu ni wa kwanza kuumbwa. Lakini hakuna mahali ambapo Biblia imesema Mungu amemtokea kwa ndoto akamzungumza aongee na watu maneno ya Mungu.
Sawa, ndugu yangu, fungua kitabu cha Mwanzo 4 fungu la kwanza.
Adamu akamjia Hawa mkewe naye akapata mimba. Yani Adamu akamjua Hawa mkewe naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Leza na kisha niulize swali. Hapa ninaona kisasi cha Adamu kimeanza kupanuka. Kweli?
Kweli.
Sasa kisasi hiki kinahitaji mawasiliano kati ya kisasi na Mungu. Nani katika maandiko aliambia Kaini na Abeli waende watoe dhabihu machoni pa Mungu? Sijasoma katika maandiko. Nani, kama wewe umeshasoma, nani aliwaambia endeni mtoe dhabihu? Kwa sababu Mungu hakumwambia Adamu toa dhabihu.
Katika Mwanzo hapa ambapo tunaona mpaka Adamu anapata kizazi, bado sijapata sifa hata moja kwa zile ambazo nilikuuliza kwamba nabii kujawe nabii lazima atimize sifa fulani.
Naam.
Kama katika maandiko hapa ingesema kwamba Mungu akamtokea Adamu, na sawa, akamwambia enda uambie wanaofanya hivi, basi Adamu angekuwa nabii. Hakuna mtu anayekataa.
Sasa
Mimi kile ambacho mimi nakuhoji na hujajibu ni kwamba sifa za kuwa nabii
naam. Ziko na Adamu kweli?
ziko kwa Adamu kweli? Na kama zipo mimi sitakuwa na shida. Sisi tunajifunza.
Ndiposa sasa tunafuatilia kuhoji maandiko yatuonyeshe kama sifa za nabii ziko kwa Adamu. Nani aliyeagiza Abeli na Kaini nduguye waende watoe dhabihu?
Nafikiri kwa hilo swali lako tunaona Mungu anamwagiza Adamu achinje kondoo ili aweze kufanya kitu kinaitwa upatanisho ama arudi tena nyumbani.
Toa andiko. Toa andiko.
Tunaelewa vizuri hivi, na nilikuwa nafikiria kwamba unaelewa ya kwamba maandiko yanasema Kristo alichinjwa toka kuwekwa misingi ya ulimwengu, na alianza kuchinjwa katika bustani ya Eden baada ya mwanadamu kutenda dhambi, na ni Mungu, na tunaambiwa kwanza, in fact is Christ himself ndiye aliyetoa maagizo baada ya mwanadamu kuasi. Mungu hakushuka tena, bali ni Kristo aliweza kushuka kuleta mpango wa redemption ama kuwaelekeza jinsi watakavyorudi nyumbani. Kwa hivyo wakachinja, na Adamu akawa anafundishwa na malaika namna ya kutoa hiyo kafara, na Adamu akawa anafundisha vijana wake wawili, Abeli na Kaini, wakawa wanafanya ibada hiyo. Ndio naona Kaini alipotoa ibada ambayo haikuwa inamlenga Kristo, basi ibada yake haikukubalika, maana maagizo ya Mungu ama maagizo ya Kristo ilikuwa ni damu imwagike kwa ajili ya kosa walilolifanya. Sasa tuko hapa hapa kabla dhambi ifanywe, kabla Adamu hajafanya dhambi, je, alikuwa nabii?
Ndugu Peter, umepata jibu kwa ndugu Dema, lakini huku umesikiliza, sijui kama umepata hilo jibu. Amesema Adamu alifunzwa na Mungu kisha akawafunza wanawe. Sasa habari ambazo nilikuwa najaribu kuzileta Kwa lugha nyingine, ndugu Dema amezileta kwa lugha ya kueleweka kwamba hakuna walichokifanya Abili na Kaini bila kuagizwa. Aliyewaagiza ni baba yao, aliyeagiza baba yao ni Mungu. Kuna swali?
Kwa hivyo katika Adam kumchinja kondoo kwa ajili ya upatanisho. Kwa hivyo hapo Adam amekuwa nabii.
Habari zozote zinazotoka kwa Mungu kwenda kwa wanadamu zinapitia kwa nabii.
Unajua ukisema hivyo kuna hawa Walawi waliokuwa wanachinja katika hekalu.
Naam.
Je, wao walikuwa ni manabii?
Waliagizwa na Mungu kupitia kwa nabii Musa.
Swali, wanakuwa manabii?
Wao kuchinja si manabii, lakini agizo la kuchinja walipewa na Mungu kupitia kwa nabii Musa.
Na maagizo yote tunajua inatoka kwa Mungu.
Naam.
Sasa Walawi wanachinja ama kikosi hichi ambacho Mungu anakichagua kitoe sacrificial system kwenye hekalu. Kitendo hicho kinaweza kuwafanya wao kuwa nabii.
Kitendo hakimfanyi kuwa nabii.
Na mbona Adamu kimfanya?
Agizo linapotoka kwa Mungu liende kutekelezwa na mtu fulani. Sasa kitendo kinatendwa na yule ambaye amepokea ujumbe, lakini ujumbe unakuja na nabii. Kuna tofauti kati ya ujumbe na kazi ambayo inatakikana kufanyika.
Ndio nauliza hivi.
Naam.
Unakubali makohani walikuwa wanachinja, si ndio?
Ndio walikuwa wanachinja.
Walawi walikuwa wanachinja.
Walawi ndio.
Kwa kitendo cha wao kuchinja, je, kinawafanya wao kuwa nabii?
Naam. Agizo lililoletwa ndilo limetoka kwa nabii.
Jibu tu swali
Uliza tu.
Hawafanyiki kuwa manabii.
Kwa hivyo hawafanywi kuwa nani?
Hawafanyiki kuwa manabii. Hata Kaini na Abeli hawakufanyika manabii kwa kuambiwa wachinje.
Kwa hivyo maana na Adam inakuwaje Adam kwa kuchinja yeye awe nabii, kwa makohani hawezi kuwa nabii?
Hukusoma fungu ambalo linaonyesha Adamu alichinja. Hilo ni wazo.
kidogo tu nakutafutia sana.
Kidogo angalia. Makohani wanachinja, unasema sio manabii. Adam akichinja unasema ni nabii. Mbona hizo vitu zinagongana?
Ndio nimesema hukusoma andiko katika kitabu cha Mwanzo linasema Mungu alimwambia Adamu chinja.
Kwa kuchinja kwake hakukumfanya yeye kuwa nabii.
Hakumfanyi kuwa nabii, lakini neno la Mungu kwake neno.
Haya, sasa tufanye hivi. Kwa hivyo Adam sio nabii.
Adamu ni nabii kwa sababu Mungu kupitia kwa Adamu, kisasi cha Adamu kinajua kuna kuchinja.
Sasa kuna quotation hapa ningependa tuweze kusoma.
Naomba tuisome.
Kuna hii inaitwa SD, sijui ni Sons and Daughters of God.
Yes.
Tunaambiwa all heaven took a deep and joyful interest in the creation of the world, in the world and of man. Yaani mbingu ilifurahia vile mwanadamu alivyoumbwa pamoja na dunia. Human beings were new and distinct order. They were made in the image of God, and it was the Creator's design that they should populate the earth. They were to live in close communion with heaven, receiving power from the source of all power, upheld by God.
Amen. God giving them power.
They were to live sinless life. The holy pair were not only children under the fatherless care of God, but students receiving instruction from the all-wise Creator.
Amen.
They were visited by angels and were guaranteed communion with their Maker. Kwa hivyo hapa tunaambiwa ya kwamba walipoumbwa walikuwa waongezeke katika dunia.
Dunia.
Alafu tunaambiwa walikuwa chini ya mlinzi wao ama baba wao ambaye ndio Mungu, pamoja walikuwa wanatembelewa na malaika.
Amen.
Na jana tukaona ya kwamba malaika ndio walikuwa wanawafundisha Adam, wanawafundisha. Kwa hivyo na hapa iko tesho nazungumzia kabla hawajatenda nini? Dhambi, walikuwa waishi hayo maisha. Kwa hivyo malaika ndio walikuwa walimu wao. Mungu angehitaji kuweka mwanadamu awe mwalimu juu ya wanadamu wenzao, bali malaika ndio walifaa. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu ya kwamba wao wafundishwe na malaika pamoja na Mungu mwenyewe. Ndio naona alikuwa anawatembelea kila siku jioni na asubuhi akiwajulia hali. Na tukaona baada ya mwanamke kudanganyika, Adamu akadanganyika pia, tunaona wakajificha. Sasa kitendo cha Mungu kukuja hiyo jioni Na kuongea na Adam ilikuwa ni tabia yake. Hakukuja kuongea na yeye na baadaye akampa instructions za kuchinja kwa sababu yeye tayari amekuwa nabii. Hapana, bali ilikuwa ni tabia ya Mungu kuja kuongea na yeye. Na anapoongea na yeye alimpa tu maagizo ya kurudi kwake, kumrudisha kwake kupitia kwa njia ya kafara. Na kwa njia hiyo ya kafara tumekubaliana haikufanyi wewe kuwa nabii. Sasa na mimi nataka tu evidence. Kuna andiko lolote kwenye roho nabii Ellen White amewahi zungumzia haje? Maana naona kwa Biblia ni kama tuelewani. Je, kwenye roho nabii kunayo andiko ama quotation ambayo inasema ya kwamba Adam was a prophet, kama vile Ellen White ametaja maprofeti wengi, anasema Prophet Elijah, Prophet Moses. Je, kwa nabii amewahi mzungumzia vipi huyu ambaye anaitwa Adam kama anaweza kuwa nabii? Karibu.
Asante ndugu yangu. Naomba wakati tunaendelea na huu mjadala usiwe na neno lolote fiche kwamba kuna jambo hautaki kulikubali ama kulisikiliza ama lisemwe. Umesoma katika Sons and Daughters of God. Unaweza rudia hiyo statement sehemu ya kwanza, alafu tuangalie kwa Biblia neno lingine ili tupate kuelewa haya mambo.
Inasema all heaven took a deep and joyful interest in creation of the world and man. Human beings were a new and distinctive order. They were made in the image of God, and it was the Creator's design that they should populate the earth. They were to live in closer communion with heaven.
Asante, shikilia hapo. Kuna siku moja jana katika mkutano wetu uliopita nilizungumzia kidogo tu kuhusu huyu ndugu anaitwa Yakobo, ama labda ni kikao kingine utaelewa ili ujue kama tulizungumzia hilo. Yakobo alipokuwa katika safari, mama yake amemwambia toroka ghadhabu ya Kaini. Alienda akafika jangwani akachoka akalala. Mahali alilala alichukua jiwe akaweka kichwani kama pilo na akapumzika pale. Alafu akiwa kwenye usingizi akapata njozi. Tunaambiwa katika neno ya kwamba malaika, ngazi ilisimama chini, aliona ngazi imesimama chini na ikaguza mbinguni. Na hiyo ngazi ilikuwa malaika wanapanda wakishuka. Sasa Ellen White katika kuzungumzia mambo ya ngazi hii anasema heaven was in constant communication with earth. Katika Sons and Daughters of God tumesoma hiyo sehemu, sijamruhusu afike. Inasema ya kwamba Mungu pamoja na malaika walishuka kukutana na the holy pair katika shamba la Eden kuwafundisha mambo ya Mungu mara kwa mara. Ninaweka kikomo pale. Kabla Yohana hajaanza kuandika ujumbe ambao alipewa na Mungu pale Patmos, ametuonyesha kwamba ujumbe alio nao ni wa kiunabii. Ujumbe wa kiunabii umetoka kwa Mungu. Ujumbe huu umepewa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Yesu Kristo hakuja kukutana na Yohana. Ijapo angependa angekutana na yeye, bado hakufungiwa. Yesu Kristo kulingana na Yohana wa Ufunuo anatuambia kwamba Yesu Kristo alimkabidhi ujumbe ama ule ushuhuda wa Yesu ambao Baba amempatia Yesu, akaenda akamkabidhi malaika. Malaika anapeleka wapi ujumbe? Anapeleka kwa mwanadamu nani? Nabii nani? Yohana. Sasa malaika akizungumza na mwanadamu ameleta ujumbe kutoka kwa Mungu. Malaika ana ujumbe wake. Malaika ni mjumbe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19:10 tunaambiwa maana ushuhuda wa Yesu Kristo ni Roho ashuhudiaye manabii. Sasa Roho wa unabii anafikiaje manabii? Ndugu Peter alithibitisha jana, tumesoma tena leo na tutazidi kusoma, sio mwisho, kwamba Roho wa Mungu anakuja kwa nabii kwa njozi akimletea ujumbe. Malaika anakuja kwa nabii akimletea ujumbe, na ujumbe ukiletwa na nabii ama na Roho ni wa watu. Sasa nabii kazi yake ni kuupeleka.
Sasa pale mwanzo tumeshikamana, ni vile tu imebaki kukiri kwa ndugu Peter na ndugu Dema, kukiri tu ndio imebaki, lakini kusoma tumesoma ya kwamba ujumbe ulihitajika kwa hao wanadamu walio kuwa waanzilishaji wa dunia hii, maisha ya dunia hii, ambao ni Adamu na Hawa na familia yao, kwa sababu ilianza na watu wawili. Mungu hakuhitaji kwenda kuzungumza na Nuhu kwa sababu hajazaliwa. Mungu hakuhitaji kuzungumza na Enoko, hajazaliwa. Lakini hapa amezungumza na Adamu na Hawa kulingana na Sons and Daughters of God. Hebu ndugu, endelea.
Kulingana na hii quotation ya Sons and Daughter, unapoisoma tunaambiwa Adamu alifaa awe mtawala.
Naam.
Unakubaliana na hiyo?
Ikisema siwezi katana, ni neno la Mungu limesema.
Yeye ndiye alifaa awe mtawala wa kila kitu na
Ni mtawala. Hata nina quotation nyingine ya kudhibitisha hilo.
akapewa mamlaka ya kutaja wanyama, kuwapatia majina kila kiumbe.
Tulisema katika kikao kilichopita ndugu.
Sasa Adam tunaona anapewa sifa ya kuwa king.
Naam, kabisa.
Tunakubaliana. Sasa mimi nauliza kwenye roho nabii, kuna mahali amepewa sifa ya kuwa prophet?
Sifa upewa nani? Sifa upewa prophet ama upewa mjumbe wa Mungu? Mjumbe ni prophet bado.
Kuna tofauti ya kuwa mtawala na kuwa prophet.
Naam.
Kuna tofauti.
Ndugu anataka kunisaidia?
Bado hujanijibu hapo.
Nitajibu.
Haya.
Ndugu Donald, mimi nafikiri haina haja tukwame kwa jambo ambalo haujatoa uhakikisho. Maana mimi kile ambacho nimekupa tukisema ndugu ni kwamba wakati malaika wanaleta ujumbe, wametoa ujumbe kwa Mungu, kwa hivyo wameleta unabii. Kwa hivyo wanapoongea na mtu, hiyo amekuwa nabii. Hiyo ndio nimekupata. Kwa hivyo malaika Gabrieli anapotumwa kwa Mariamu, kwa hivyo Mariamu amekuwa nabii.
Ukiniuliza swali naomba nijibu.
Kwa hivyo mimi yani najaribu tu kuzungumza wakati ambapo tulikuwa kwa kafara, ukasema kwamba Mungu alimpa Adam maagizo kweli, na ukasema kwamba kwa kumpa maagizo Adam hapo kwa kafara, Adam amekuwa nabii.
Naam, naam. Naam.
Na pia umesema wakati malaika ama roho wa Mungu, huyo mtu ashakuwa nabii. Lakini sasa mimi swali, unaposema hivyo, yani ni unatumia maandiko gani kusema hivyo?
Ndugu, naomba uondoe hii statement. Mimi nimesema, naomba kama kuna maneno ninasema hapa katika mjadala yasichukuliwe kwa umaanani, kwa sababu hayo ni maneno yangu. Maneno ambayo tumesoma kwa maandiko nikiyarudia, hayo ni maneno ya neno la Mungu. Kwa hivyo ni neno la Mungu, sio Donald amesema. So maneno yote ambayo Donald amesema hapa naomba muya withdraw, yasiwe katika record, kwa sababu hayo ni maneno ya ndugu Donald. Sasa neno la Mungu, neno la Mungu. Ndugu, umeniuliza, je, malaika aliyekuja Gabrieli akija kwa dada Mary, Mary alifanyika nabii? Nitasema la. Malaika alipokutana na Mary hakumtuma pahali popote, alimfikishia habari zake mwenyewe. Na kwa hivyo kutoka katika hapo hiyo episode hatuoni Mary akienda kuita mkutano wa hadhara akiwaambia Mungu amesema hivi. La, Mungu malaika ndiye alienda tena kwa Joseph, akaambia Joseph, huyo binti ambaye unakusudia kumuoa ana mimba tayari, lakini usimutelekeze kwa sababu ya hiyo mimba. Hapana, hiyo mimba haijatokana na mwanadamu, ni mimba imetokana na Mungu. Kwa hivyo, na pia malaika huyo huyo alipomzungumzia Joseph hakumfanya kuwa nabii, kwa maana hakumtuma Joseph kwa watu. Lakini malaika akizungumza na mtu, na tuone kile kitendo ambacho kimesemwa kwa huyo mtu kimeenda kutekelezwa na watu, hivyo ndivyo huyo mtu anakuwa nabii, kwa sababu ni mjumbe, messenger. Ellen White amezungumzia kwa swali ambalo linafuata, nikienda kujibu hayo mafungu ambayo umeniambia nitoe katika kitabu cha Roho ya Unabii, nitayatoa, lakini kwa kutaja jina Adam, Kwa saizi sitaki kukuahidi nitatoa kwa roho ya unabii, lakini chenye tumesoma kwa maandiko kinaonyesha Adamu akitumwa kwa familia yake, kwa sababu hakukuwa na familia mbili. Kama angekuwa sasa akina Nuhu wameshazaliwa, Adamu angekuja waagize vile Mungu amesema, lakini anaagiza familia yake vile Abrahamu anaambiwa agiza familia yako. Sasa ukiwa mjumbe umetumwa kwa familia yako ama kwa watu, au familia yako ni binadamu, ujumbe huu umepeleka ambao ukuletwa na mtoto wako, ukuletwa na bibi yako, uletwa na wewe mwenyewe, wewe ni nabii kwa hao watu.
Unaposema mtu kwa hiyo context kwamba ashakuwa nabii, basi nafikiri Yusufu ni nabii.
Ametumwa kwa nani?
Wakati ambapo Yusufu malaika anamletea ujumbe kwamba achukue bibi yake, achukue Mariamu na mwanawe amhamishe, alitumwa ujumbe apeane kwa familia yake ama?
Alitumwa chochote awaambie? Ndio swali nakuuliza.
Ndio nauliza hivi, umesema hivi ndugu kwamba unapo yani Mungu anapo nabii, unajua kuna vigezo ambavyo umeleta, lakini hizo vigezo zinaonekana kuwa ngumu tu kwako.
Na haina shida, tutazidiscuss tukisonga.
Tumesema hivi na mi nafikiri naweza kuwa ni mara ya mwisho labda kuchangia, alafu tutaenda sehemu nyingine.
Na asante.
Tumeangalia katika Biblia na wewe mwenyewe umekiri hapo, umesema Miriamu hawezi kuwa nabii, Mariamu, kwa sababu hakutumwa kwa
Kwa watu,
na katika ile Amos Ezekieli 3:10-11 tunaona Ezekieli anatumwa kwa
kwa watu,
ukasema kwamba Adamu yeye ni nabii kwa sababu alitumwa kwa familia yake, si ndio?
kwa watu.
Na mimi nimekuuliza Yusufu naye anapopewa ujumbe akakuja akatorosha familia yake, maana alipata ujumbe. Umesema hakui nabii, lakini Adamu anakuwa nabii. Unaona? Sasa mimi kile ambacho nashindwa kuelewa ni katika mtu kupewa maagizo na Mungu, sawa, kama vile Adam alipewa maagizo, yeye ndiye aliyeanzisha mfumo kamili wa kafara.
Naam.
Katika kupewa hayo maagizo hivyo basi yeye ni nabii ama? Katika Adam kupata tu ujumbe, si ndio? Ama kufundishwa na malaika, amekuwa nabii. Hayo ndiyo maandiko sijapata, maana maandiko ambayo yanafanya mtu awe nabii yako wazi, lakini sijaona pale ambapo umesema huyu mtu akifundishwa ama akipewa tu ujumbe kutoka kwa Mungu amekuwa nabii. Mimi sijaona ndugu yangu.
Nafikiri
Kidogo tu ndugu Dema, kabla hujazungumza. Ndugu amesema amechangia kwa mara ya mwisho, na mimi niko radhi na hiyo kwa sababu ni vizuri tusonge mbele. Sasa kuna jambo ambalo ninaamini tunaposonga mbele litakuja kudhibitika kwako na kwa ndugu wengine wote, hata watazamaji, ya kwamba Adamu hakuwa na jirani ule mwanzo kabisa. Adamu hana jirani wala hana familia nyingine, ni yeye, mkewe na watoto wake, na kazi ya Mungu ikaanza na ikaendelea. Na ndugu amesema hajaona thibitisho kwamba Adamu kweli alifanywa nabii. Tukasoma katika kitabu cha Genesis chapter 4 verse 4, tukaona ya kwamba kulikuwa na kafara zilifanywa na Kaini na Abeli, tumeziona zikifanywa. Sijui hapa ni tulifunga macho, tulifunga masikio, ama nini kilifanyika ili usiweze kuona. Hii kazi ambayo Kaini na Abeli wanaifanya, hatutaona Kaini na Abeli wakikutana na Mungu, lakini wanafanya kazi inaonekana kana kwamba ni agizo limetoka kwa Mungu. Ni nini thibitisho kwamba ili agizo ni la Mungu? Mungu amekuja kukutana na Kaini baada ya Kaini kughadhabika, anamuuliza, ungefanya vema, singepokea kafara yako. Inamaanisha nini? Inatufundisha nini ndugu Peter na ndugu Dema? Inatufundisha kwamba kitendo hiki walichokuwa wakifanya cha kutoa kafara na dhabihu kilitokana na Mungu, lakini hakuna mahali wao walikutana na Mungu akawaagiza. Wamepata habari wapi? Kwa nabii.
Nabii ndiye aliwaagiza wakaanza kufanya kazi. Sasa tunaona kazi kama ingekuwa kazi ya roho. Yesu anasema ukitazama hivi huwezi ona roho. Anasema upepo uvuma, lakini unausikia la huuoni. Lakini ukitazama miti unaona ikiyumbayumba, inakukonfirmia kwamba upepo umefanya nini, umepita. Sasa anasema nayo kazi ya roho ni vile. Sasa ili ujue kazi ya roho utaona matunda, matokeo. Matokeo ya unabii kutoka kwa Mungu kuja kwa familia ya Adamu na Hawa ni kwamba hawa wanatekeleza agizo la Mungu. Nashukuru.
Nafikiri ya kwamba kwenye hilo swali naamini ya kwamba wewe mwenyewe kwanza kwa maneno yako unajifunga, maana tulikuuliza makohani waliokuwa wanatoa kafara wakasema sio manabii, lakini bado umekwamilia kwa Adam kwa kutoa kafara ndiye anakuwa nabii. Lakini kwenye maandiko na kwenye roho nabii bado hujasema huna uhakikisho. Kwa hivyo hiyo bado nafikiri hakuna haja ya kukaa hapo sana, maana hatuna ushahidi wa kutosha. Lakini kile ambacho mimi nimejifundisha ni ya kwamba Adamu alikuwa awe ni prince wa ulimwengu, yaani king, mtawala wa ulimwengu. Sasa ile ambayo nangojea kutoka kwako uifanyie utafiti na ukuje uniletee ni wakati ambapo yeye sasa amepewa cheo cha unabii. Kupewa maagizo na Mungu haimaanishi ya kwamba wewe ni nabii. Kupewa ndoto na Mungu haimaanishi wewe ni nabii. Tunaona Nebukadneza anapewa ndoto. Je, yeye anamfanya yeye kuwa nabii? Hapana. Lazima kuwe na maelezo zaidi. Mungu aeleze zaidi kuhusiana na huyu mtu ambaye Mungu anamtumia. Je, ni nabii ama ni mtu wa kawaida tu kama Nebukadneza? Kwa hivyo iko hivyo. Sasa nafikiri ya kwamba tuende kwa kipengele kingine cha hoja zetu zilizobaki. Kuna hii Malakai, ilikuwa ni Malakai. Labda Peter utamwekea vizuri hilo swali alafu aweze kutujibu pia.
Aya, asante, nashukuru, nashukuru, nashukuru. Kwa hivyo swali ambalo tulikuwa nalo jana ni kuhusiana na Malakai. Kuna jambo ambalo ningependa ndugu yetu aweze kutueleza vizuri. Katika Malaki 3:1 Biblia inasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnaye mtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Katika Malaki 4 mstari wake ni wa 5 inasema, angalieni nawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Tunaona huyu anaye tumwa katika Malaki 3:1 anafaa atengeneze njia ya Bwana. Alafu baada ya kutengeneza sasa yani kile ambacho kiko mbele, yani baada ya kutuma na huyu nabii ambaye anazungumziwa katika Malaki 3:1, tukio ambalo linafuata ni kwamba Bwana analijia hekalu lake ghafla. Na katika hapa kwa nampelekea Eliya nabii kabla, tukio ambalo linafuata baada ya huyu baada ya Eliya nabii kupelekewa ni kwamba siku ya Bwana inakuja iliyo kuu. Sasa swali liko hapa kwamba katika Malaki 3:1 inazungumzia mtu mmoja na Malaki 4:5.
Asante. Naamini ndugu Dema umeelewa hilo swali. Hivyo ndivyo tuliliacha jana. Naomba kabla tujaenda pale, unisomee hiyo sehemu ya 535, hiyo paragraph 3.
Inasema paragraph 3, prophecy must be fulfilled. The Lord says, behold, I'll send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Somebody is to come in the spirit and power of Elijah, and when he appears, men may say, you are too earnest, you do not interpret the scriptures in the proper way.
Endelea chini.
That she was referring to her own experience is also made clear from the paragraph which follows, in which she declares, I shall tell the truth as God gives it to me.
Asante. Sasa ndugu zangu, tulijaribu Kuzungumza jana kwa hiyo sehemu, na dada White anasema nitatoa ukweli jinsi ambavyo Mungu amenipatia. Kulingana na venye nimeelewa hiyo statement, ningependa kusema hivi kwa watazamaji na wasikilizaji na ndugu zangu. Mimi nijapokuwa ni mwalimu, bado ningali mwanafunzi wa neno. Mwanafunzi amefunzwa hivi: lazima uelewe lugha kabla hujajadili wazo lililo katika sentence ama kipengele. Sasa hapa kuna lugha. Lugha ni Kizungu kimetumika hapa, ijapo imetafsiriwa katika lugha zingine kwa Kiswahili na lugha za kinyumbani. Tumeambiwa Ellen White anasema nitapeana ujumbe jinsi Mungu amenipatia huo ujumbe. Ni nini mwanafunzi Donald ameelewa? Atakapopewa ujumbe ama ujumbe ambao tayari amepewa, hawezi kuutwist ili aupeane venye watu wanataka. Anaupeana vile Mungu amempa. Watu wakitaka zaidi ni waende wajitafutie, ama wao wenyewe wautengeneze venye wanataka, asihusike pale. Mjumbe wa Mungu akitaka kufanya kazi nzuri inayokubalika na Mungu, anatekeleza wajibu wake kulingana na maagizo. Lakini wanadamu mara nyingi, si mara moja, wanadamu wanataka vitu vitengenezwe kwa njia ambayo inafurahisha masikio yao. Timotheo, kitabu cha Timotheo kimedhibitisha hayo ya kwamba wanadamu siku za mwisho watapenda kusikiliza mambo yanayofurahisha masikio yao. Na hapa ndipo kipindi cha Ellen White wasikilizaji wengine walikuwa wanataka kumpeleka hapo, ndiposa akatoa hii statement, anasema mimi Ellen White nitatoa ujumbe jinsi nilivyoupokea. Sasa wandugu, jana mulijaribu kueleza kwamba hii statement inarudi kwa statement iliyotangulia, inasema Eliya atakuja na atatekeleza haya na haya. Mkasema sasa anapotoa hii statement ya chini, anasema yeye atatoa ujumbe kulingana na venye yeye amepewa. Inamaanisha yeye ndiye amepewa kusema neno ambalo Elijah anafaa kutekeleza. Hapo niliporudi baada ya kikao, nitakupa muda. Baada ya kikao nilienda nikarudi kurejelea hiyo statement kama mwanafunzi, nikaisoma tena, nikajaribu kumsikiliza ndugu Peter kwa mawazo vile tulikuwa kwa mjadala, nikaona ndugu Peter hakuelewa hii statement, na sasa ameinua mkono ili aweze kuongea.
Tafadhali tunajibu swali lingine. Nafikiri watazamaji, umejibu swali la tatu, hatukuwa tumefika hapo.
Okay.
Tulikuwa tumeanza na Adam, alafu kisha tukuje Malachi, alafu kisha ndio tuende kwa Testimonies to Ministers. Kwa hivyo tafadhali tumalizane na hii kwanza, alafu ndio tuende kwa
Oh, samahani kama nimeenda kando, nakubali na kuomba msamaha. Basi nitalirejelea baadaye na labda litakuwa na mjadala, lakini tayari nimeshaguza point hiyo. Itazua mjadala. Lakini kwa sababu ya Malachi chapter 3 verse 1, ndugu ameniomba niweze kueleza, je, huyu mjumbe wa Malachi chapter 3 na mjumbe wa Malachi chapter 4 ni mmoja ama ni tofauti? Napenda kusema ni mjumbe mmoja. Nahum na Nabii Nahum na Nabii Joel wamethibitisha ujumbe huu wa Malaki 3:1. Tunazungumzia hilo jambo ni kwamba katika Malaki 3:1 anasema ya kwamba atamtuma mjumbe wake mbele yake, na huyu ambaye mnamtazamia atalijia hekalu lake ghafla. Na kuja kwa hekalu lake ghafla inamaanisha nini? Malaki 3.
Malaki.
Malaki 3:2.
Lakini ni nani atakaye miliki siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye?
Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Sasa huyu ambaye Mungu anasema atamtuma mjumbe atangulie ili aweze kuandaa njia kabla ya kuja, kabla ujio wake yeye, ambaye fungu la kwanza sijui labda nimechanganya Kiswahili, fungu ni verse ama
Ni hiyo hiyo tu.
fungu la kwanza la chapter 3 linasema ya kwamba yule ambaye mnayemungoja ama mnayemtazamia atalijia hekalu lake ghafla, na kuja kwa hekalu lake ghafla. Sasa nataka tupatane, tusonge mbele. Mjumbe ni mtu ambaye atatumwa atangulie Yesu ama Mungu, si ni kweli?
Naam,
Anayelijia hekalu lake ghafla ni Bwana Yesu ama Mungu, ni kweli?
kweli.
Sasa hapa hawa wawili ndio tuna discuss katika hii chapter 3 verse 1 kuteremuka. Ndio nataka sasa tuende tuangalie huyu mjumbe ametumwa atayarishe njia. Lakini wakati huu ambapo njia inatayarishwa ni wakati gani? Tunaambiwa, hebu rudia fungu la kwanza ulisome.
Nasema angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Sasa huyu mjumbe anatayarisha njia ili Bwana aje ghafla kwa hekalu. Sasa kuna hekalu, kuna mjumbe, kuna Bwana. Hekalu linapojiliwa ghafla, kuna kazi inakuja kutekelezwa pale kwa hekalu. Na ukienda verse 4, wacha niende niangalie hilo fungu kama ni hilo nikuruhusu usome. Verse 2
Kwa hivyo in short tu huyu mjumbe huyu ndio nafikiri Peter alikuwa anauliza ni nani.
ameniuliza kama naweza kurelate mjumbe wa chapter 3 na chapter 4 kama ni mjumbe mmoja. Ama nimekuelewa vibaya ndugu?
Kwa hivyo kwa mujibu wako huyu mjumbe wa verse 3 na chapter 3 na chapter 4 ni mmoja.
Chapter 3 ni mmoja, ni mjumbe mmoja, lakini chapter 4 iko na ufafanuzi zaidi. Ndio sababu kuna mahali wewe utaachwa nyuma na itabidi tufurutane tupatane pale pamoja.
Aya, kwa hivyo nafikiri wewe ni Mwadventista.
Mwanafunzi, mimi ni Mwadventista mwanafunzi,
Hakuna mtu ambaye haezi kufundishika, maana tunajua mwalimu ni mmoja. Kwa hivyo sisi sote tunategemea mwalimu mmoja ambaye ni Kristo.
ni Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo hata mimi ni mwanafunzi, lakini mimi swali ambalo nimeuliza ni vizuri kwamba wakati ambapo mimi naona kwamba enyewe sina jibu, enyewe mimi nasema kweli sina jibu.
Asante. Naam.
Unaona? Katika Malaki 3:1 imesema angalieni namtuma mjumbe wangu. Kwa hivyo huyu anayezungumzwa hapa anaitwa mjumbe, si ndio?
Naam. Naam.
Naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Kwa hivyo huyu mjumbe kitu cha kwanza atatengeneza njia, alafu Bwana alijie hekalu lake
Ghafla.
Huyu ameitwa mjumbe, na katika 4:5 ameitwa Eliya nabii. Huyu ameitwa mjumbe, na huyu atatengeneza njia, alafu Bwana atalijia hekalu.
Naam.
Unaufahamu kwa sababu wewe ni Mwadventista, ni lini Bwana alijia hekalu kwa ughafla?
Maelezo ambayo yangefuata na yatafuata bado. Unabii wa Malaki 3:1 ungali unasubiriwa kutekelezwa ama kutimia. Unabii wa Malaki 4:1, 4:4 na 5 na 6 umetimia kwa sehemu, unasubiriwa kutimia kwa ukamilifu. Umenielewa?
Umesema kwamba Malaki 3:1 haijatimia. Kwa hivyo Bwana hajalijia hekalu lake, na wewe ni Mwadventista.
Bwana hajalijia hekalu lake ghafla.
Kwa hivyo tunafaa tuwe kwanza kwa unabii wa 3:1, kwa sababu Bwana anafaa alijia hekalu lake, alafu kisha baadaye ndio tuende kwa Bwana kukuja sasa katika siku ya kurudi kwake. Kwa hivyo Kwanza alijie hekalu ndiposa tusubirie kurudi kwake, maana nafikiri sisi sote tunasubiria Bwana arudi. Sisi sote tuko katika 4:5, maana tunajua kwamba saa hii kuna wajumbe ambao wako na roho wa Eliya kuwaonya watu kwamba Kristo anarudi katika. Kwa hivyo katika 3:1 labda mimi niweze kuchangia kwa kusema hivi ndugu,
Na kuna uhuru
katika 3:1 labda tuseme kwamba tunafaa tuangalie tena, turudie katika roho ya unabii, maana sisi ni Waadventista na tuko na roho ya unabii ili kutuelekeza. Ningependa kwamba urudi tena uweze kufanya research yako vizuri, na nafikiri kwamba Mungu atakufunulia na pia na sisi aweze kuendelea kutufunulia, maana sisi pia tunatafuta. Lakini katika huyu mjumbe wa 3:1 na 4:5, hawa ni wajumbe wawili ambao wanazungumziwa.
ndugu. Tutaenda katika roho ya unabii, tutasoma pamoja. Wewe unatenganisha Malaki 3:1 na Malaki 4:4. Sijui ukifanya vile unafanya kutoka katika kiti cha nabii ama kiti cha roho ama kibinafsi, ili statement yako iwe wazi kukubalika ama kukataliwa. Hapo ningependa kuelewa vizuri.
Bwana inasema hivi, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Mimi labda nikuulize swali tu kwa sababu singependa tukae katika sehemu moja. Uadventista ulia ama ni nini, ni ujumbe gani ambao ulisababisha Uadventista kuzaliwa? Yaani Uadventista ni tunajua kwamba ni Daniel 8:14, ni kweli? Unto 2300 days shall the sanctuary be cleansed, si ni kweli? Kwa hivyo nataka nimalizie hapo.
Ni kweli. Ukiniuliza swali niruhusu niseme.
Ni nini ambayo ili happen 1844?
1844, bila kuenda mbali, Yesu alikuwa katika patakatifu tangu alipoenda mbinguni. Ilipowadia 1844, wakati William Miller alikuwa anahubiri kwamba Yesu anarudi duniani, ni kwa sababu yeye kulingana na Roho aliposoma maandiko akaelewa, akafunuliwa kwamba Yesu anakuja duniani. Lakini tunaambiwa katika roho ya unabii kwamba hili jambo lilifanyika makusudi kwa sababu ya types ambazo Mungu anataka kutekeleza. Mungu ndiye mwanzilishi ama muasishi wa types. Sasa aliruhusu kuwe na makosa katika tafsiri ya Daniel 8:14, Yesu anakuja duniani ama anarudisha ufalme wake duniani, makosa yakafanyika. 1844 ilipowadia Yesu hakurudi duniani, lakini baada ya wasomi kurudi kwa maandiko na kuomba Roho tena apate kuwafunulia, wengine wakafa moyo wakarudi nyuma. Wale ambao walivumilia na kutafuta kweli, Mungu akajifunua kwao, akawaonyesha Yesu ametoka katika patakatifu mbinguni, amesonga kwa mzee wa siku kulingana na Danieli 8:14, akaenda patakatifu mno. Sasa hili ambalo una ndugu Peter unaleta kwamba Malaki 3:1 ndio ya inawiana na Danieli 8:14, ninakuelewa hivyo, unaweza nikosoa, sio sivyo?
Kitendo cha umejibu vizuri, na ningependa tuwe wafupi wa maneno maana
Nimeanza kuwa mfupi.
asante. Kwa hivyo katika Malaki 3:1 Kristo ama Bwana atalijia hekalu lake na Bwana kutoka patakatifu kuingia patakatifu mno.
Naam,
Iko na uhusiano ama haina uhusiano?
haina uhusiano. Yaani uhusiano upo, lakini si moja, sio tukio moja.
Aya, asante, mimi nashukuru.
Ndugu Dem.
Nafikiri kwa hilo andiko nafikiri itahitajika uende uisome na uelewe kwa upana zaidi. Kitu ya kwanza kwenye Malaki 3 tuelewe huyu mjumbe ambaye anatengeneza njia.
Alafu Bwana ambaye anakuja kulijia hekalu lake ghafla, pia tuelewe ni hekalu gani? Ni hekalu la duniani ama ni hekalu la mbinguni? Hapo kuna maswali ambayo ni mengi tu ya kuuliza. Sasa kwa sababu hatutaki kumaliza muda hapo na kukaa hapo sana, ningependa tuende katika kipengele cha tatu ili tuweze kumalizia hapo, tukuwe na break kiasi. Katika kipengele cha tatu nafikiri ilikuwa ni hiyo yenye tumesoma sasa hivi tu ni TM. TM, hebu liweke swali hilo wazi, alafu pia tuangalie hapo kiasi tunapoelekea kumaliza.
Aya, asanti.
Tuko katika Testimonies to Ministers page 475, na hapa ndugu aliniuliza katika kikao kilichopita niweze kuthibitisha kweli Ellen White anapozungumzia mjumbe ambaye anakuja, je, aliashiria ni Victor Houteff ama ni mjumbe mwingine ama ni yeye mwenyewe? Sasa hapa kuna mjadala ulizuka jana, na nilikuwa nimejaribu hapo awali nikakosolewa kwamba nimejibu swali ambalo alikuwa la pili. Sasa nimerudi pale kwamba Ellen White anazungumzia mjumbe ambaye anakuja nyuma yake, na hapo chini wandugu walipojaribu ama tuliposoma paragraph 3, wandugu wakaeleza kwamba huyu Ellen White alirudi akaconfirm kwamba yeye ndiye huyo mjumbe ambaye ni Elia. Ningependa kusema hivi, ikiwa Ellen White alithibitisha kwamba huyo mjumbe ni huyo Elia ni yeye, basi amekosea. Nitamkosoa Ellen White ikiwa alisema vile, lakini kulingana na statement ya Ellen White hapa sikupata kuelewa hivyo kwamba yeye alijizungumzia kama kuwa Elia. Kwa sababu gani? Elia, Yesu mwenyewe anasema atageuza mioyo ya wana kwa wazazi na mioyo ya wazazi kwa wana, na atatimiza mambo yote. Sasa mjumbe wa kutimiza mambo yote, sijamuona kuwa Ellen White alitimiza mambo yote yapi? Sijui kama tunaweza yaorodhesha hayo mambo yote ambayo Ellen White alitimiza kulingana na Matthew chapter 17 verse 11.
Na tusome hiyo basi.
Inasema hivi: And Jesus answered and said unto them, Elias truly shall first come and restore all things.
Nasema, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote.
Naam. Sasa Ellen White akisema yeye ndiye Eliya, atakuwa amepinga maneno ya Yesu, kwa sababu Yesu anasema Eliya ndiye atakuja kwanza, naye atatekeleza, atatimiza mambo yote, and shall restore, atarejesha mambo yote, and shall restore all things. The time of restoration of all things is accomplished by Elijah the prophet. Sasa Ellen White hakuna mahali ame restore anything. Okay, ame restore all things. Sitaki kusema haku restore anything. Alitumika ku restore the Sabbath. The Sabbath ilikuwa imekanyagiwa chini, alafu kupitia kwa ujumbe ambao Ellen White alionyeshwa na akawashawishi wenzake ambao walikuwa wafuasi wa Yesu, walirejesha Sabato. Kwa hivyo restoration of the Sabbath was fulfilled at the time of Ellen G. White. Restoration of the law, sheria ya Mungu ilikuwa imekanyagiwa chini tena. Ukiangalia kanisa lilikuwa limepotoka, masanamu zikaletwa kanisani, na wakati wa Ellen White restoration of the law of God ikaletwa, washiriki wafuasi wa Yesu wakaanza kufuata amri za Mungu na kujifunza hizo amri ambazo hazikuwa zinafundishwa. Sasa restoration ilianza pale. Sasa tukienda mbele, Eliya ambaye Yesu amemzungumzia hapa, rudia fungu la 11 kwa umakini.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza,
Anazungumzia wakati ujao. Ndio kweli Eliya yuaja kwanza,
naye atatengeneza yote.
naye atatengeneza yote. Sasa wakati huu Yesu anapozungumza haya maneno, Yohana ameshakufa. Iweje akizungumzia Yohana aseme atatengeneza, akingali akijua Yohana yuko kaburini?
Atatengeneza. Si angesema akiwa in his normal senses, angesema Yohana amekwisha kuja ama huyo Elia amekwisha kuja na ametengeneza yote. Lakini anasema ni kweli Elia yuaja na atatengeneza yote. Fungu linalofuata,
Ila nawaambia ya kwamba Elia amekwisha kuja, wasimtambue.
fungu la 11, amezungumzia kuja kwa Elia na akasema atatengeneza. Anajua kuzungumza past na anajua kuzungumza present na future. Sasa Yesu amesema atatengeneza. Nimewaambia mimi ni mwanafunzi, mwanafunzi anaelewa lugha kabla hajaelewa neno lilo katika kipengele. Kipengele kinasema atatengeneza yote, ni future tense. Na fungu linalofuata, Yesu mwenyewe, nabii wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, sauti ya Mungu inasema Elia amekwisha kuja na wakamfanyia waliomfanyia, waliomfanyia tunayajua kama hiyo. Lakini hapa tunaona Yohana Mbatizaji alikuja akafanya kazi ya Elia ya kuandaa njia. Yesu akaja kazaliwa mara ya kwanza. Ellen White amesema, nitaleta nukuu. Akaondoka, kazi yake ikakatishwa ghafla. Hakumaliza, yani kulingana na Mungu amemaliza kazi yake yenye Mungu amemtuma, ndio aliruhusu akalala, akakatwa kichwa. Kazi ya Elia haijaisha kwa Yohana, na kwa sababu Mungu hajaishiwa katika akaunti yake, atainua mjumbe. Ellen White atazungumza, atainua mjumbe, na huyo mjumbe atakuwa na roho na nguvu za Elia, na atafanya kazi ya Elia kuandaa njia. Ndio maana Ellen White anasema aliandaa njia mara ya kurudi, mara ya kwanza ya kuja kwa Yesu, na ataandaa njia mara ya pili ya kurudi kwa Yesu. Asante.
Kwa hivyo nasema tukupatie muda tunapoenda break ujipange.
Naam, nikuje na mafungu ya roho ya unabii
Tukupee dakika kama ngapi?
kama 30 inanitosha.
Okay, sawa. Nafikiri tutarudi katika sehemu ya pili kwa wale wanaotufuatilia ili tuweze kuona na kuingia kwa undani vile ambavyo ameahidi ya kwamba Ellen White amekubali huyu nabii wa pili ambaye nafikiri unamkusudia Houteff. Kwa hivyo tunaomba hiyo, tunangojea hiyo ushahidi na tunaingia katika hiyo sehemu kwa ajili ya kuangalia kwa upana kama Ellen White anakubali.
Bila shaka.
Asante na Mungu awabariki, tunakuja hivi karibuni.
Asante.